Kwanza ambacho kwa nini ana deserve kushinda ni formation ambayo waliocheza makocha hawa wote wawili. Mkocha wa Azam, mimi nilikuwa Azam hii mechi. Yani mtani wangu hata acheze na jiwe, mimi nitakuwa jiwe. Kocha alichokosea ni kitu kimoja. Aliweka back 3 nyuma, alafu akasahau kwamba ana timu ambayo sasa hivi muunganiko wake ni mkubwa, na kingine timu ambayo viungo washambuliaji wote wana uchu wa magoli, kwa hiyo wote wana pace. Kwa hiyo ikajikuta kwamba Azam nyuma wako wachache watatu, huku mtani wangu wapo wengi takriban watano. Ndio maana unaona asilimia kubwa ya kwanza dangerous attack wamekosa, ya pili wakakosa, ya tatu wakafunga. Hilo ni jambo ambalo nimeona sana kiufundi ni hivyo. Ndio maana ulivyomuona mwalimu alivyoona kuchezesha hii back 3 na tunafikiwa, hapana, akamtoa mchezaji akaingia back 4. Nadhani uliona mpira ulivyotulia, lakini all in all nimefurahi game ilikuwa tough, game ilikuwa nzuri, lakini Feisal Salum Abdallah Feitoto yule kashindikana. Mudathiri Yahya alikuwa anataka kufa, yani kila akija anapinduliwa, kila akija anapigwa kwanza anakonga macho, wewe emtulia. Akaja yani kabadilishiwa viungo kama takriban watatu wanne, wote wamehema, lakini asilimia kubwa Azam watu walikuwa wanacheza ni wawili watatu. Gibril Sillah fantastic, bonge la kiwango kizuri. Cha pili Faisal kacheza vizuri. Asilimia walicheza vizuri Azam huku nyuma, baada ya kufanya nini? Kuanza kucheza kwa yani kuweka kwamba tucheze nyuma back four. Ndio maana uliona game hivyo. Lakini all in all nikawa naangalia mchezaji wangu bora wa muda wote Clatous Chama. Sasa hivi yani tuseme ana gundu. Yani sio gundu kwa kuwa ametoa assist. Yani kaingia dakika 72, kagusa mipira minne, mitatu, miwili, katoa pasi ambazo sahihi, mmoja karibu, mwingine katoa assist. Kwa hiyo unaona kutoka katika ufalme hadi kwenda timu ambayo anachezea mbao ndefu. Sio mbao ndefu tena, anaingia dakika za jioni kama Pasco Kabombe anasema kwa kweli namhurumia sana. Hata mpira ulivyoisha ulimuona amekaa peke yake kabisa kule. Yani kama anasikitika hivi, anaona oh, jamani ufalme wangu umeisha. Lakini all in all mpira wamecheza vizuri. Nafikiri msimu huu tutakuwa tuna ligi nzuri. Lakini kikubwa sisi tunakazia pale pale, mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 6 7. Mimi kwangu hapo nitashikilia msimamo wangu huo huo ndugu yangu.
Tunaweza kusema Young Africans kwa sasa hivi ni bora kuliko timu nyingine Tanzania.
You have to appreciate of what people they are doing. Msimu huu unasema ni bora msimu huu wakati ligi bado haijaanza. Ni mechi mbili takriban mbili tatu. Kwa hiyo bado ngoja tuingie kwenye ligi alafu tutaona kama je watakuwa wana deserve kushinda kwa ajili ya kushinda. I think nitawapa hongera zao, lakini kama wana deserve kushinda ile oh, umemdhamini huyu, umemdhamini huyu, Coast amedhaminiwa na Mungu amedhaminiwa, Mashujaa amedhaminiwa, sijui takriban timu kama sita, afu wewe mdhamini mkuu ndo unaenda kwamba nadhamini hivi afu tulete ushindani. Hapana, hichi mimi nitaendelea kukipigia kelele mpaka dakika ya mwisho. Role model wetu wa mpira asilimia kubwa tunaangalia Ulaya. Ulaya sijawahi kuona kitu cha namna hii, na mimi ni mtu wa no neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanayotokea, lakini all in all tumeona mpira mzuri, soka safi, lakini ali deserve kushinda, kashinda. Azam bado anaonekana bado hana ule msuli, lakini asilimia kubwa.
Kama kawaida, ila sikuona yani Yanga kwa yani kombe hili linanipa wasiwasi. Kichukua kombe hili siku zote inakuwa nuksi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuchukua kombe kubwa na kuchukua kombe, si tunaona kila mwaka. Mara nyingi anaichukua hii ngao inakuwa ina baadaye inakuwa mambo mengine. Makombe mengine unaisikia kwenye redio, si umeona Simba? Kwani mwaka jana, mwaka uliopita si walichukua wao?
Siku na msimu Yanga alichukua makombe yote kuanzia ili la ngao.
Na kuna msimu pia Simba alichukua makombe yote. Umesahau, lakini hili pia lina nuksi, ukilianza kulichukua tu mtihani.
Nuksi yake inakuwaje?
Basi tusijui zina mifumo yao najua wenyewe Yanga na Simba mifumo ipo. Yanga na Simba kuna mifumo nakwambia. Yaani iko hivyo.
Wewe kwa uzoefu wako unaona Yanga atapoteza makombe mengi msimu huu?
Anaweza asipoteze, lakini kupoteza sidhani. Huu ni mpira unadunda. Yaani tusiwabeze Simba, tusiwabeze Azam. Umeelewa? Wako kwenye mbio za kugombania kitu. Wao ndo washindi wa pili na watatu. Kwa hiyo unatakiwa umpongeze mshindi mwenzio, yani anayekukimbiza. Siwezi kuwabeza, mpira unadunda. Yanga msimu wa ngapi wanachukua? Watatu, wameshachukua watatu eh? Huu unaingia wanne.
Simba hivyo hivyo aliburuza mpaka wanne. Mwisho wa siku pumzi ikakata. Mimi naona kama hii ni mifumo Yanga na Simba.
Ila kombe hili
Kombe hili mimi hata sijafurahi.
lina kwa nini?
Nimeenjoy ball ila kulichukua ile kombe sijafurahi.
Ulikuwa ulitaki?
We ili kombe lina nuksi. Mungu atusaidie.